KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mara yangu ya kwanza kuwepo TANESCO, nashukuru umenikabidhi. Ila naongea kama mtu ambaye nilikuwa nikiangalia TANESCO kutokea nje. Kuna improvement kubwa sana. Nakumbuka tulikuwa tunaongea, mmewasha mtambo wa kwanza kwenye bwawa, mpaka ule mgao wa umeme unaondoka, na nyingine kubwa ni ile customer care. Kama tunavyofahamu tunahudumia kila Mtanzania, kila Mtanzania anahitaji umeme. Kwa hiyo kazi ambayo mmeanza kuijenga ni kubwa sana, lakini vile vile mnaiacha TANESCO kama moja kati ya mashirika ambayo yako katika mwelekeo mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini binafsi ninapochukua jukumu hili kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, nitaendelea pale ambapo mmeishia.
Mimi nashukuru jamani, mmenipa ushirika, lakini nasema kazi ya Mungu tunaenda na flow Mungu anapotaka tupite. I'm sure vile vile tulivyokuwa tunaenda ndio hivyo hivyo mtaenda, kwa sababu na yeye pia ukiangalia ukubwa wa shirika ambalo yupo na jinsi ambavyo amepita, amefanya kazi kuanzia chini kule, yaani amegrow within. Kwa hiyo mambo yale ya hapa na pale anayajua na anaweza pia kuyasolve.
Hakika sisi umetulea vizuri sana kipindi chote, umetuelekeza, umetuongoza vizuri sana. Vile vile tunachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mwenyekiti mpya ambaye tumempokea, Bwana Mkeli Mbossa. Karibu sana. Sisi kama management tuko tayari kabisa na kukupa ushirikiano wote, na tuko tayari kupokea maelekezo kutoka kwako na kushirikiana wewe wakati wote ili kuhakikisha kwamba TANESCO inaendelea kufanya vizuri zaidi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.